Yeah.
Marekebisho.
Of course pichi eneo la kuchezea, tukizungumzia pichi ni eneo la kuchezea. Uwanja inaweza kuwa tafsiri kubwa zaidi ikiwepo pia majukwaa na mengineyo. Lakini ukiangalia eneo la kuchezea uwanja Benjamin Mkapa, kwa sisi ambao tumepata nafasi ya kushuhudia kwa TV, yes, ulikuwa the best. Sehemu ambayo unasema kwamba mchezaji atapiga pasi kwenda kwa mchezaji mwingine, mpira ulitembea kweli. Ni credit kwa meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, credit pia kwa serikali ambao walihusika kiujumla kwenye maboresho ambayo yamefanyika kwa ajili ya African Football League ya kushirikiana na Simba Sports Club. Na bahati nzuri zaidi kuna zile taarifa ambazo zinadai kwamba wanahitaji kufanya maboresho zaidi ya hiki ambacho tumeweza kukishuhudia. Uwanja huu nje ya mvua ambayo imenyesha, lakini leo hatujashuhudia kwamba mchezaji angeteleza kisa kwamba umetuhamisha maji. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna baadhi ya vitu vimeweza kuboresha moja kwa moja kukabiliana na kipindi hiki ambacho ni cha mvua. Kwa hiyo sitaki kuishia tu Benjamin Mkapa. Hatutaki kuzungumzia tu mechi labda ya Kariakoo Derby Simba dhidi ya Yanga kwamba imechezwa katika uwanja mzuri. Mwezi wa 10 meneja bora wa uwanja amechukua Omari Maruwe kutoka Highland Estate Mbarali pale uwanja wa EF. Level ya viwanja hivi ambavyo tunatamani timu ikitoka labda Azam kule uwanja wao yeye na nyasi ambazo ni za bandia. Amekuja Simba, Young Africans wanatumia uwanja wa Chamazi. Haya, leo tunazungumzia uwanja wa Mkapa. Sasa katika level ya pitch ya namna ile, basi hata huku mikoani na kwingineko tupate viwanja vya level design kama ile. Kwa hiyo niwapongeze pia bodi ya ligi na TFF, wamekuwa ni waungwana zaidi wa kujali eneo la kuchezea mchezaji. Manake mchezaji akipata majeraha huwezi kumpata tena uwanjani. Sasa kwa kuwa walikuja na kanuni ambayo ina viguide zaidi clubs kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwanja ambao ni bora. Maana kuna madaraja tofauti tofauti. Viwanja ambavyo vimeruhusiwa na bodi ya ligi na TFF kiujumla kwa Tanzania kutumika kwenye ligi kuu, wanaweza kaja CAF na wenyewe wakakwambia kwamba viwanja vyenye sifa vikawa viwili au vitatu. Wakija FIFA wanaweza akakwambia pia tumepata labda kiwanja kimoja. Tunaelekea kwenye AFCON kama na kumbukumbu vizuri kwenye waandaaji ambayo South Africa ikihusika, Kenya, Uganda, Tanzania kiujumla. Tunatamani kuendelea kuboresha zaidi viwanja vyetu. Kwa nini tumepata sifa kuendelea kuelekea kuandaa AFCON 2027? Basi hivi viwanja, kumbukumbu ya Sokoine, Jamhuri Dodoma unajengwa uwanja mwingine, lakini uliopo saizi unatakiwa kuboreshwa zaidi. Mkwakwani Tanga pichi inaonekana nayo iko vizuri. Mameneja wote ambao wanahusika kwenye kusimamia viwanja tuwapongeze. Kwa hiyo tufikie tu pale ni kwamba kazi ambayo inafanyika na TFF ni kazi kubwa sana. Viwanja vingi vinamilikiwa na chama tawala ambao ni CCM. Kwa hiyo kuna wakati mwingine natamani labda waingie ubia na baadhi ya makampuni yaboreshe tu eneo la kuchezea kabla hatujawaza kwenye maeneo ya majukwaa, lakini eneo la kuchezea likiboreshwa tutapata ufundi kutoka kwa wachezaji, timu zitaamini kabisa kuna ile fair competition. Maana huwezi kuzungumzia fair competition umecheza Chamazi, uwanja ambao ukipiga pasi mpira unaona kabisa kweli boli limetembea. Umeona mpira umetembea upo chini kabisa kama nyoka. Unaondoka miaka ya nyuma unaweza ukaenda Mkwakwani Tanga. Tangawizi, unaenda Maji Maji Songea, tangawizi. Dodoma penyewe tu kama unaona, yani unaona kabisa kwamba ni tangawizi. Yani mpira kutembea tu ni changamoto. Ilikuwa Jamhuri pale Morogoro. Golikipa muda mwingine anaweza kana fungwa kutokana na makosa tu kwamba ametokea ya pichi. Ulikuwa unarudishiwa back pass, unataka uweze kutuliza mguuni, imeyumba inaenda upande wa pili. Mshambuliaji kashuti tu, kashuti kwa kawaida, hiyo unataka ulale chini, of course kama una dive yake unaenda chini, timing yako inakuwa tofauti na mpira, mpira unadunda unakupita juu. Kwa hiyo tumetoka katika mazingira magumu zaidi ya viwanja na tunakoelekea kunaonesha mwanga. Hatujafikia quality ile ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo, lakini kuna kitu ambacho tunakiona sasa hizi. Kwa hiyo nasisitiza tu kwamba mameneja wa uwanja ndio kuviboresha viwanja katika kuvisimamia vizuri. TFF pamoja na bodi ya ligi waendelee na kanuni yao ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanja bora kabisa ambavyo vinaendana na hadhi ya ligi yetu. Watu wamewekeza pesa, main sponsors, kwenye TV rights, Azam TV unaona kabisa kwamba wamewekeza nguvu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba kila mechi inaonekana. Sasa kama tumewekeza nguvu kwamba kila mechi ionekane, basi tuone endorsement ambayo inayofanyika na sponsors iendane pia na mazingira ya nini, ya miundombinu. Kwa hiyo miundombinu inazidi kuboreshwa zaidi. Kwa hiyo kabla hatujawaza kwamba timu hii imepoteza game, lakini tuangalie pia pichi zinaruhusu, miundombinu inaruhusu. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha zaidi kadri siku inavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo uwanja wa Mkapa umeonekana leo katika mazingira bora. Siku ya ufunguzi wa African Football League ilikuwa ni the best, na baadhi ya vitu vingine vingi, teknolojia mpya tunaziona za kimatangazo nini. Kwa hiyo tukiendelea kusimamia Swala la viwanja itakuwa ni kitu ambacho cha msingi zaidi, na uzuri zaidi watu wenye haki za matangazo wamefunga pia hata baadhi ya viwanja ambavyo viko mikoani, tulikuwa ni nadra kuweza kushuhudia game usiku. Kwa hiyo Sokoine ikifikia pia pahala na sisi Mbeya tukapata nafasi ya kuweza kushuhudia game za usiku ama wakaboresha pale kawekwa taa, itakuwa jambo la msingi, na baadhi ya viwanja vingine vingi ambavyo havijafikia standard ambayo ya kusema kwamba ligi kuu sasa inaweza ikachezwa. Kuna mikoa mingine ipo kwenye process ya kupandisha timu, kwa vile viwanja viendelee kuboreshwa. Mashujaa pia juzi imeshuhudia mechi dhidi ya Azam, pichi bado ilikuwa ipo katika kiwango kizuri. Kwa hiyo ikiendelea kuboresha zaidi ya pale, itafikia pahala mpira wetu utazidi kukua zaidi. Jambo la msingi miundombinu sawa, tutaendelea kuwasomesha makocha katika kozi, marefarizi nini, lakini miundombinu huku vipi? Kwa hiyo lazima tutizame huku tuwekeze nguvu zaidi. Kwa hiyo uwanja wa Mkapa, big up kwa meneja.